Vibaya nini, hiyo hazikosaki, lakini sijasikia hivyo.
Okay. Na kuna wale wasanii ambao waga wanasema kwamba mimi siwezi nikaenda kwenye sherehe yoyote ile tu ambayo sio ya kivipi, tuseme kivile kama ya kuolewa, ya sombe, aweze akafika. Labda kwa upande wako uwaga unasemaje?
Hata mimi pia hivyo hivyo. Inategemea ni sherehe gani, sio kila sherehe lazima niwepo.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona nimefika sehemu hapo, ujue hiyo sherehe kwanza yenyewe ina brand. Au tuseme pia hiyo sherehe ni kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima niwepo hapo. Kama hainihusu siwezi kuwa.
Okay.
So kila sherehe ambayo uwaga amenipa.
Okay. Na hivi labda watazamaji na mashabiki zako wategemee lini tena kukuona kwenye sherehe zingine ukiperform nyimbo zako?
Cha kuahidi zaidi.
Ndio.
Pia kuna aliko nyingine ambayo nimepewa. So tukutane tarehe 6, itakuwa ni hapa hapa Montreal tena.
Okay. Ndio.
So mnakaribishwa. So kama ni sherehe mtakuja kujionea tu wenyewe.
Okay, hapo kulikuwa wasanii wengi sana kwa siku ya leo. Lakini ALASK SIMBA tu ndo amekwenda kuperform, kwa nini?
Wameona impact zangu na nafasi yangu.
Uliona wewe ndio namba moja.
Eh, mimi ndo namba moja.
Neno moja kwa wale wasanii ambao hawakupewa nafasi ya kuperform nyimbo.
Kufanya kazi kwa bidii.
Okay, labda toa salamu zingine kwao.
Kwao. Nawapenda.
Unawapenda. Leo unawapenda.
Leo. Kila siku nawapendaga.
Unawaheshimu.
Kwa heshimu aje. Kila mtu ana nafasi yake kwangu.
Okay. Labda tofauti na yote ambayo tumekwenda kuyaongea, una jambo lote la kushare na watazamaji wa Afro-voice TV?
Nawapenda na waendelee kuisupport Afro-voice TV.
Ndio. Neno moja kwa mashabiki zako.
Watupende wote.
Okay, labda tusiende mbali. Leo ilikuwa ni sherehe ya kuolewa ya binti fulani na ndio sherehe ambayo umekuja kuperform wewe. Labda una jambo lolote la kuambia wale ambao hawajaoa na kuolewa?
Wale ambao hawajaoa. Kama wana muda wa kusema kwamba tu watafute, watafute, na kama wana kwamba tu bado hawajaoa na huo wakati, ila tu kupambana. Kila mtu ana nafasi yake na kila mtu na wakati wake. Kwa not now.
Okay, na kwa sasa hivi ALASK SIMBA tunamwekea kwenye nafasi gani? Ya watu ambao wameshaoa au ambao bado hawajaoa?
Nipo katikati. Utaamua mwenyewe sasa.
Upo katikati. Okay, neno moja kwa masingo.
Masingo.
Ndiyo.
Ele.
Yes, watazamaji kama mlivyoona tumezungumza na ALASK SIMBA, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Na leo amekwenda kuperform nyimbo zake. Utaangalia video zote kwenye Afro-voice TV, utaona jinsi gani ALASK SIMBA amekwenda kuperform kwa uzito zaidi. Usikose kusubscribe kwenye channel yetu, unajipatia taarifa kwa wakati. Mimi ni Ray wa Mwanya, nyuma kamera tuko na Frank
Na bila kusahau tarehe 6 ya mwezi huu hapa.
Ndiyo.
Tutakuwepo tena hapa Montreal. Kwa wale ambao hawajaona maaliko ama hawajapewa address ya nani, wafuatilie pia, waongee na mwanakamati wa tuseme president wa Bondo hapa, then atawapashia maelekezo zaidi kuhusiana na sherehe ambayo sherehe ama tamasha ama tafsirija wanasema itakayofanyika tarehe 6 hapa hapa Montreal. Kwa hiyo msikose, tutakuwepo na uendelee kusupport muziki mzuri, tunawapenda sana. Tupo wasanii wengi, tunahitaji support yao, mikono yao, na bila kusahau waendelee kusupport TV zetu za Afro-voice TV, Tumaini Pro TV,